Tafakuri ambayo Kristo Yesu anataka kutushirikisha kila mmoja wetu. Na tafakuri hiyo ni kuhusu furaha. Furaha ya Kristo. Na yeye mwenyewe tumesikia katika Injili. Nimekwisha waambieni hayo yote ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha ipate kukamilika. Bila ya kuchota furaha kutoka kwa Kristo Yesu, furaha yetu inakuwa na upungufu, inakuwa haijakamilika. Katika ulimwengu wa sasa kuna matukio mengi yanatokea na yanaendelea kutokea katika maisha yetu ambayo yanatufanya tuwe na mahangaiko ya kutafuta furaha, ya kutafuta amani. Na hayo matukio, kwa mfano majanga ya asili, mafuriko, vifo na kadhalika, yote yanatokea kwetu, na yanapotokea tunaendelea kuwa na mahangaiko ya kutafuta amani, ya kutafuta furaha. Sisi kwetu kama Wakristo tuna faida, ni fursa kwetu tuitafute hiyo furaha, amani, utulivu kwa Kristo mfufuka, hasa katika kipindi hiki cha Pasaka. Furaha hiyo Kristo Yesu mfufuka kila mmoja. Hiyo furaha ya Kristo ni ipi? Ni furaha ya Kristo ni rahisi kabisa. Furaha ya Kristo ni kwamba Mungu Baba amempenda. Mungu Baba amempenda. Nadhani katika maisha yetu kila mmoja wetu anajawa furaha anapoona rafiki yake, ndugu yake, mwenzake wa ndoa, watoto wanampenda, furaha na amani. Lakini furaha ya Kristo haishii katika kupendwa na Mungu. Anasema wazi, kweli Baba ananipenda nami nawapenda ninyi. Furaha ya Kristo ipo katika kushirikishana imani. Furaha ya Kristo ipo katika kushirikishana mapaji mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Ni hamu na shauku ya kila mmoja wetu kuona kwamba anapendwa, anakubalika. Changamoto, je, tuko tayari kushirikisha hilo paji la upendo tunalopokea kutoka kwake Mwenyezi Mungu au kutoka kwa ndugu zetu? Je, tuko tayari kushirikisha upendo wa huruma ambayo Mwenyezi Mungu anatujalia kwa ndugu zetu? Je, tuko tayari kuwapokea ndugu zetu kwa namna walivyo, kama wao wanavyotupokea sisi? Na tusipokuwa tayari kushirikisha huo upendo ambao Kristo Yesu Anatushirikisha katika maisha yetu